Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma.
Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda ametangaza vita na wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambao bwana wamegoma kuhudhuria vikao vya bunge na badala yake ametumia neno moja tu kwamba wazururaji. Anasema kwamba hataki kuwaona kwenye mkoa wake ndani ya saa 24. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Paul Makonda leo ametoa saa 24 kwa wabunge wote waliokimbia kushiriki vikao vya bunge na kukimbilia Dar es Salaam kula bata kuhakikisha wanarudi bungeni. Tofauti na hapo watakamatwa kwa kosa la uzururaji kama walivyokamatwa machangudoa wanaozurura usiku. Anasema kwamba wako Dar es Salaam wanakula bata, kwa hivyo wahakikishe wanarudi bungeni. Tofauti na hapo watakamatwa kwa kosa la uzururaji kama wanavyokamatwa machangudoa wanaozurura usiku. RC Makonda amesema mbunge anapaswa kuwa Dar es Salaam ni yule mwenye kibali au ruhusa ya spika wa bunge. Tofauti na hapo ni vyema wakafunga virago vyao na kurudi bungeni ili kuepuka kukamatwa. Hakuna asiyefahamu kuwa sasa hivi tuko katika mapambano dhidi ya virusi vya korona na sio uzururaji. Ifahamike huu sio mji wa wazururaji. Hivyo natoa masaa 24 kwa wabunge wote kurudi Dodoma. Tofauti na hapo tutawakamata kwa kosa la uzururaji kama wanavyokamatwa machangudoa, amesema RC Makonda. Aidha, RC Makonda amesema kwa sasa ni kipindi muhimu cha mjadala wa bajeti kuu ya serikali na wananchi waliowachagua kwenda kuwawakilisha bungeni na kuwapigania maslahi yao. Hivyo kitendo cha kukimbia vikao vya bunge ni kutowatendea haki wananchi waliowachagua. Hata hivyo, RC Makonda amesema kinachomshangaza ni kuona wabunge hao wamekimbilia Dar es Salaam kufurahia maisha badala ya kwenda majimboni mwao kutembelea wananchi wanaokabiliwa na mafuriko. Huyu hapa Mheshimiwa Paul Makonda mwenyewe.
Natoa masaa 24 kwa wabunge wote walioko Dar es Salaam kurejea Dodoma. Mbunge anayepaswa kuwepo Dar es Salaam ni yule ambaye ana kibali cha Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asiyekuwa na kibali huyo ni mzurulaji kama wazurulaji wengine. Kipindi hiki ni hatari na tumewataka watu wanaotoka majumbani kuwa ni wale wanaokwenda kufanya kazi. Hatujaalika wazurulaji kutoka mikoani kuja kuzurula. Inawezekana wakahatarisha zaidi maisha ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kuambukiza korona. Na Watanzania mnajua kipindi hiki ni kipindi muhimu katika Bunge la Jamhuri, kwani ndio kipindi ambako kuna mjadala wa bajeti dhidi ya mahitaji ya wananchi. Wanahitaji barabara, ndio maana waliwachagueni. Wanahitaji maji, wanahitaji umeme, wanao mahitaji mengi wananchi, ndio maana waliwachagua mwende Dodoma kupigania mahitaji yao na wala sio kuzurura. Kinachonisikitisha, wabunge wengi wametoka kwenye shughuli yao muhimu waliochaguliwa kuifanya na kuja kuwa wazurulaji Dar es Salaam, na tena wengine wakiwa sio wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Narudia tena, masaa 24 baada ya hapo tusilaumiane, tutakukamata kama tunavyokamata machangudoa wanaozurura usiku barabarani.
Ukivuta kumbukumbu kidogo utagundua kwamba hivi sasa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema wamegomea kushiriki vikao vya bunge kulingana na ile taarifa ama maagizo ya chama yaliyotangazwa na mwenyekiti wao taifa Freeman Mbowe, ambaye kupitia taarifa yake alitoa maagizo kama manne hivi. Moja, alisema wabunge wote wa Chadema waache mara moja kuhudhuria vikao vya bunge au kamati za bunge. Lakini la pili akasema wabunge wote wa Chadema wa kutokufika kabisa katika eneo lote la bunge Dodoma na Dar es Salaam. Tatu, akasema wabunge wote kujiweka katika karantini, yani self isolation, kwa muda usiopungua wiki mbili. Alafu na nne akasema tunasisitiza wabunge wetu walioko Dodoma wasiende majimboni, mikoani, bali wabaki Dodoma kwenye karantini hadi hapo itakapothibitika wao ni salama na au kupata maelekezo mengine yoyote yaliyo rasmi. Katika agizo lao hilo pia akina Mbowe waliadhimia kwamba bunge lichukua hatua zifuatazo. Moja ni kusitisha shughuli za bunge kwa siku 21, kuruhusu wabunge na watumishi wote wa bunge kwenda karantini. Lakini jingine ni kwamba kupima wabunge wote, watumishi wa bunge na familia zao kubaini ni wangapi tayari wana maambukizi ya virusi ili hatua stahiki za kitabibu ziweze kuchukuliwa. Kamati mahususi za bunge hususan kamati ya huduma za bunge na kamati ya uongozi zifanye vikao vyake kwa njia ya mtandao ili maamuzi muhimu kuhusu utawala na mwenendo wa bunge yaweze kufanyika. Hiyo ilikuwa ni sehemu ya taarifa iliyotolewa na Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa na kiongozi wa upinzani bungeni. Taarifa yake aliitoa Mei 1, 2020. Kwa hivyo hivi tunavyozungumza mimi na wewe leo ni tarehe 6. Kwa siku 6 baadaye, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda anawaambia ninyi mrudi zenu Dodoma, tofauti na hapo tutakamata kama wazururaji wengine au wale machangudoa wanaokamatwa usiku. Sambamba na maagizo haya ya Mbowe, kuna wabunge kadhaa ambao ni kama wamesaliti maagizo ya chama au wameamua kutekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria na wenyewe wanahudhuria vikao vya bunge. Wanatajwa kuwa ni 10, wabunge 10 wa Chadema wao wamegomea maazimio hayo ama maagizo hayo, maamuzi hayo ya chama na Mbowe, na wao wanaendelea na shughuli zao kama ilivyo kawaida. Miongoni mwa wabunge ambao waliingia bungeni ni pamoja na Joseph Selasini, mbunge wa Rombo, alafu yuko Anton Komu, mbunge wa Moshi Vijijini, yuko Peter Lijualikali wa Kilombero, Jafari Maiko wa Moshi Mjini, na wabunge wa viti maalum ni anaitwa Latifa Chande, alafu yuko Mariam Msabaha na Sabrina Sungura. Yuko pia Wilfred Lwakatare, naye nimemuona jana bungeni anahudhuria. Jumla yao ni 10 inavyoambiwa, lakini hiyo ni listi ambayo mimi nimefanikiwa kuipata na nikaileta kwako. Hao bwana wao wameamua kuhudhuria bunge. Jingine la kufahamu ni kwamba kupitia kwa Esther Bulaya, yeye ni mbunge wa Bunda mjini na ni mnadhimu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni. Kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter alimtaka mbunge David Silinde wa Momba kujiuzulu nafasi ya ukatibu wa ubunge na nafasi nyingine zote za uongozi alizokuwa nazo ndani ya chama, swala ambalo Silinde ameshalifanya na alieleza kwamba ameshamwandikia Freeman Mbowe barua ya kujiuzulu nafasi ya ukatibu wa wabunge wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mwingine aliyetakiwa ajiuzulu na Esther Bulaya ni mbunge viti maalum anaitwa Mariam Msabaha. Yeye bwana hajatoa taarifa yoyote mpaka hivi ninavyokuletea taarifa hii. Kama ipo maana yake utaipata hapo baadaye. Sasa Mbowe alitangaza uamuzi wa wabunge kutohudhuria vikao vya bunge baada ya kutokea vifo vya wabunge katika kipindi hiki cha wiki mbili hivi. Wabunge ambao walifariki dunia ni Gertrude Lwakatare, mbunge wa viti maalum CCM, Richard Ndassa, mbunge wa Sumve CCM, na Balozi Dr. Augustine Mahiga aliyekuwa mbunge wa kuteuliwa na waziri wa Katiba na Sheria. Hivi ninavyozungumza na wewe, kila ikifika saa 8 bunge linaendelea kama kawaida, na wabunge wa Chama cha Mapinduzi CCM wao wamekuwa wakiwatupia vijembe sana wenzao ambao wamegomea vikao. Na moja kati ya swali ambalo wanaulizwa sana ni je, ninyi wabunge wawakilishi wananchi wa kuteuliwa mnaogopa korona kiasi cha kukimbia shughuli na utekelezaji wa majukumu yenu, ili hali madaktari, wauguzi na watu wengine kwenye taaluma inayohusika na matibabu au mataaluma nyeti wanaendelea na shughuli zao kama kawaida? Sasa ninyi mnapokimbia mnawaambia madaktari nao wakimbie wagonjwa? Hilo ndio swali ambalo akina Mbowe ama Chadema kwa ujumla wanaulizwa sana humo bungeni. Na fahamu kwamba wabunge pekee wa Chadema ndio ambao wametoka, ingawa kuna hao wengine wanaitwa wasaliti wako 10. Na cha kufahamu hapo ni kwamba vyama vingine, mfano ACT Wazalendo, Zitto Kabwe anaungana na Chadema. James Mbatia sijapata taarifa yake, na kwa bahati mbaya sana binafsi sasa sijafanikiwa kumuona bungeni, lakini CUF najua wako bungeni. CUF hakuna mbunge aliyegomea vikao vya bunge, kwa sababu nimemuona Magdalena Sakaya, kadhalika nimemuona naitwa nani Maftana Chuma, naye nimemuona bungeni. Kwa hivyo wao wametangaza kabisa bwana, wanaendelea na vikao kama kawaida. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.